Shukuru kwa juu tulikuwa tunalala chini, mnatupatia matela. Mungu awabariki sana, tupatie yengine msaada yenye naweza kuwa.
Jina yangu ni Mie Karuje Enoki, niko yatima. Mimi nashukuru kwa juu mlitusaidia, tulikuwa tunalala chini, sasa tunalala kwa matela. Asante sana. Naomba mtusaidie ingine msaada yenezi kuwa.
Kwa majina jina yako nani?
Jina yangu njo nkubonage Mwarushunda.
Mwarushunda. Mwarushunda nyo kusema nini?
Mwarushunda njo kusema jina lya baba.
Jina lya baba. Sawa sawa tate. Sasa tate, na wewe ulipewaka kuile ulipewa balikupatia matela?
Ndio balinipatiaga matela, nkamshukuru Mungu, babarikiwe.
Kweli? Manake kabla ya kuwa ile matela ulikuwa unalala kumurago.
Ile matela iko minalala mzuri sana, Mungu ababariki kabisa.
Ndio tate. Sasa message gani ambayo neno gani ndio utaambia bale wakuu viongozi benye balikusaidia na kale kama matela? Utabambia nini?
Naambia wale wenyewe watanisaidia kwa ile matela kwa kulala mzuri. Mimi nasema babarikiwe, Mungu awaongezee maisha mrefu. No bapitie mwa kipindi chetu cha uzee, Mungu awasaidie awabariki.
Amina.
Njoo mimi nawaombea mabaraka, Mungu awabariki kabisa.
Asante sana tate, na shie tunasema tena shukrani na Mungu na wewe afanye nini? Akubariki. Si vile tate?
Asante.
Asante sana. Jambo mama. Kwa majina unakutana mamangu?
Jambo sana. Abe shukrani twafurahi. Sami
Jina yako tena wanakuita nani mamangu?
Furaha Kasazi.
Wanamuita Mama Furaha Kasazi. Mama, neno gani ama unajisikia namna gani kuweza kupata hiyo msaada ya matela?
Tulifurahi sana. Sami watoto bekwa lala chini. Tulishukuru sana, beendelee na ile msaada, Mungu apate kubabariki.
Ndio. Ndio mamangu. Tunasema tena shukrani kwa wakati unatupatia.
Asante sana na mie mwendelee tu musiache.
Ndio.
Tulifurahi sana sana basi.
Mamangu, make baada ya kabla ya kupata hiyo watoto walikuwa wanalala chini kweli, chini kabisa.
Bekwa lala chini mu bipande pande ya mabilako bisazeka.
Lakini sasa watoto wanalala mzuri mpaka unafurahi.
Ndio.
Sawa sawa mamangu, tusalimiane basi kadogo si vile.
Ndio.
Sawa sawa mamangu, Mungu akubariki. Ile mamangu jambo.
Jambo papa, ninaitwa Edesi Kabyahora.
Kwa majina unakutana nani mamangu? Edisi Kabyahora.
Ndiyo,
Sawa sawa mamangu, huko tunaona uko kanisa uko naomba Mungu.
niko naomba Mungu papa,
Sasa uko Mkristo wa mwi kanisa?
niko Mkristo wa mukanisa.
Sasa mamangu, leo kama tumekuja kutembelea, tulikuwa tuko tunataka na wewe uko miongoni mwa wale watu wenye walipewaka msaada ya matela fasi ya kulalia.
Ndiyo, niko mwao.
Sasa kabla hujapewa ile matela ulikuwa unalala namna gani mbele?
Nilikuwa niko nalala mubaya sana, nilikuwa niko nateseka na miaka yenyewe Mungu ananichunga niko naye, lakini nilikuwa sikia wakati nilikuwa lala mbaya, nilikuwa sikia udhaifu sana, mwili uko naluma, nilikuwa lala niko nageuzana, lakini sasa basi ninashukuru Mungu kabisa, ananijalia neema na kwa ile mtu mwenye alitukumbuka sasa, sie bakade benye hatuna nguvu, hatuko na jeweza, lakini niko namuombea Mungu wakati yote amubariki fasi alitosa, Mungu amubariki amuongezee mara na mara. Ninasikia furaha sana, ninasikia kabisa ninakuwa na uhuru sana wakati ya kulala. Mungu amubariki.
Ndio mamangu. Mamangu, makene ile matela unalala kwa wewe peke bila watu wengine.
Ninalaka na bujukuu wawili, wa mumoya wa mwaka wa kwanza ya mwaka 6 na mwingine wa mwaka 4, nabo wanafurahi wanasema mkakao, kumbe Mungu iko kabisa, iko natukumbuka kabisa, na wao wanafurahi sana.
Ndio. Ndio.
Basi namona balitukumbuka, balinikumbuka mie saa mkade, namona ninakuwa na nguvu za kidogo, Mungu akanijalia neema wakanikumbuka, naendelea kukumbuka wengine sawa basiyojiweza kama mimi.
Ndio. Ndio.
Nye niko nai inye ninabakilia mvua kabisa iko naninyesea.
Ndio.
Sasa si watu ya kampu tulipata mabasi, lakini kama siyuwe ni vita setani tu.
Ndio. Ndio.
Mapanya iko natusumbua na kula mabasi wakati ya mvua, mbula iko na via kabisa. Maana namona nilipata matela, ninashukuru Mungu niko nalala mzuri, lakini kitu kenye kiko nanitesa mvua na
Basi. Maki nataka bakusaidie na manjanja wala basi.
nataka manzanza kabisa, maana yake basi iko natusaidia, lakini mapanya haiwezi maliza hata miaka 3. Mapanya iko naikula na nguo vile vile.
Ndio.
Nilikuwa tu na basi ku neema ya Mungu tu niko navula tu ile moyo yenyewe niko naye.
Ndio.
Siku ya Mungu ninajekaza, niko na waza tu Mungu ndio anagawaka.
Ndio.
Niko najekaza nafika mkanisa, niko na shukuru naye Mungu.
Ndio.
Lakini kwa ile niko nalala mubaya, mvua.
Jambo mamangu.
Jambo sana.
Acha nikusaidie microphone, si vile mamangu. Mamangu amajina wanakuita nani?
Evaketi tubakanya.
Wanakuita Tubakanya. Empako yawe?
Abwoli.
Aboli. Sawa sawa mamangu. Uko mkanisa, uko Mkristo wa mkanisa ya GSS.
Niko mkanisa wa hapa.
Na mie mpako yange Amoti.
Nashukuru Mungu kwa kuwa alitutumia msaada, tunalala mzuri, tunashukuru.
Ndio.
Acha Bwana awabariki, kazi yenu iende mbele.
Ndio, ndio. Ndio.
Mungu awarudishie tena kwenye mlitosa.
Mama Abauli, mbele wakati na msaada ya matela haiyafika, ulikuwa unalala namna gani?
Nilikuwa nalala mbaya, sasa nalala mzuri.
Mbele ulikuwa sikia mbavu zinaluma, lakini masiku mbavu haziluma.
Niko ninalala mzuri, acha Mungu abariki kabisa.
Na ile matela unalalaka kwa wewe peke au kuna watu wengine bana kusonga kwa matela yako?
Niko nipeke bajukuru bangali banalala chini.
Lala chini chini.
Nalala chini, habana matela. Kiongozi kama Mungu anatujalia neema, atusaidie na pesa tuanje vile kazi au tujenge vile mzuri. Tuko napigwa mbula ndani ya kavera ile, hatuna nyumba, iko tu bakavera, mbula iko natupiga na bajukuru bangali na mama yao bangali banalala chini. Na shukuru Mungu yepeka kiwabariki, batatusaidia tena, na wenye walikosa wote watapata.
Ndio. Ndio. Tena shukrani na Mungu akubariki.
Amina.
Tunashukuru kwa wakati yako.
Nashukuru Mungu kwa kuja kwenu, muende na salama, acha Mungu awabariki tena awaongezee.
Asante sana mama Aboli. Mungu jambo.
Tamu sana.
Kwa majina unakuita nani mamangu?
Maniriho Sifa.
Wanakuita Mani Rio Sifa. Ariko sevu ye.
Mvuye muri sweswe.
Uri mwiswe. Sawa sawa mamangu. Mamangu, na wewe uko mwale watu wenye walipewaka kale kama msaada kama matela. Bala kupatia yako matela yako na mbele wakupatia ile matela ulikuwa unalala kai mbele.
Chini na niko nala niko navunjika nasinzie.
Ibaze nawe wa.
Lakini balifanya bye.
Ibaze nawe. Sasa unaanza lala kwa matela.
Ndiyo.
Sasa
Sinzia sana.
mpaka utachelewa na kanisa. Sasa unaweza sema juu ya hiki kundi yenye lete matela, message gani utawaambia?
Kikundi kusema. Mimi niko nasema balifanya bye. Sasa kama banaanza kutupokeresha na wengine wote wapate. Kwa juu wengine bali bakia vile bakupata. Sada kuniletea mbona mie niko nachunga batoto mie peke. Si, mie niko mgonjwa. Siweza genda kutafuta vitu vya kukula. Niko hivi tu. Kenye kinaweza nisaidia ni kunisaidia kuchunga watoto na kuishi maisha mzuri.
Sawa sawa mamangu, tunasema tena shukrani na Mungu akubariki. Mama jambo.
Jambo sana.
Kama jina nakuita nani mamangu?
Kwa majina Feza Kaindo.
Wanakuita Mama Feza Kaindo. Kaindo.
Kaindo.
Kaindo, Kaindo.
Kaindo.
Sawa sawa mamangu. Mamangu, na wewe ulipoke uko na bwana basi?
Hapana.
Hauna bwana. Yaani uko single mother. Uko watoto wangapi?
Niko watoto watano.
Watoto watano kabisa. Yaani uko single mothers.
Ndio.
Mamangu, kabla haujapewa ile msaada ya matela, ulikuwa unalala namna gani?
Nilikuwa lala kumkeka yetu ile tulipokea kama refugee na nilikuwa teseka sana, lakini sasa tangu nipata matela mimi nafurahi sana.
Kweli? Maana sasa unaanza lala kwa matela.
Ndio.
Ile matela mnalala kwa na nani?
Nalala kwa mie na watoto wangu wawili.
Kweli?
Ndio.
Kabisa sana, tunasema Mungu akubariki kuweza kuona gisi ulipewa msaada. Sasa message gani ambayo unaweza ama neno gani unaweza ambia wale wakuu viongozi ambao waliweza kuletea kale kama msaada?
Nasema Mungu awabariki sana, wazidishie na wasiendelee kutusahau juu tungali tunateseka, tungali nataka msaada mingi kutoka kwao.
So ulipokea kile matela ulisikia kaya?
Nilijisikia furaha sana, nikasikia mimi nawapenda sana.
Furahi kwa tuone kwa ulifurahia kaya?
Nilifurahi sana, nikacheza, nikafurahi, nikacheka na mpaka sasa hivi nafurahi.
Kweli kabisa.
Vile vile tunaweza tusaidia kumsaada chakula, hata mavazi, hata viatu, ile yote tunahitajika, tunataka tunaweza pende tusaidie juu ile yote hatuna na uwezo wa kujiuzia.
Ndio.
Tunateseka sana.
Mamangu jambo.
Jambo sana.
Kama jina wanakuita nani mama?
Kwa majina ni Mama Jibu.
Wanakuita Mama Jibu. Mama Jibu ni jina lako, ni jina mtoto wako?
Ni jina ya mtoto.
Mbona kuna furaha furahi furahi?
Niko na furahi sana.
Uko na morali.
Ndio.
Mamangu, na wako miongoni mwa wapokeaji walipokea kama matela.
Nilipokea kabisa, Mungu awabariki.
Na kabla ya pokea ile matela kwa analala kai mbele?
Nilikuwa niko nalala kumukeka chini.
Sasa.
Mie niko na furahi sana kabisa. Nilikuwa niko mubaya, niko nalala chini, mbavu ziko zinaluma. Lakini saa hii niko bie kabisa, niko nalala mzuri, niko na furahi.
Kweli.
Chengine mtusaidie akose mtuletee watoto.
Maana pale mwenye anaweza iba unaweza mlainia.
Yeye ni raha na nguvu kabisa.
Kweli.
Tena na Mungu haezi, Mungu atafunga tu.
Hata mlango wazi Mungu atailinda basi hivi.
Ndiyo kabisa.
Umeona vile vyote mimi hapa na matela.
Ndiyo. Na chengine wanisaidie kabisa nipate kapesa kakutumikisha. Niko na shida kabisa.
Yani ndiyo.
Niende kusoko akose niuze vitu nichuruze vile.
Juu watoto wapate kisa ukuwa anapata mkeni.
Mukene. Ndio.
Mamangu tunasema tena shukrani na Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Unaenda mkanisa? Uende uombee wale walikupatia matela, uombee kwa Mungu.
Ndio. Kabisa, Mungu ajaze.
Uwaambie Mungu awazi kama wale matela walizaa mitaro 15, Mungu awapatie milioni 15.
Na tano.
Amina. Sawa mamangu, mama Jibu tuko pamoja.